Karibu Tuzo Online.
Zaidi huduma zetu kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa wale wa Kinondoni, huna sababu ya kwenda Kariakoo. Tuna duka jipya Sunderland Mall, pale jezi za mnyama mpya za AFL zinapatikana. Mungu akupe nini mwana Simba. Kwa hiyo jezi yake ni shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja na shilingi 35,000 kwa bei ya jumla. Bei ya jumla inaanzia pisi 36 kwenda juu. Kwa hiyo tumejaribu kushusha ili kila mtu aweze kununua. Kwa wale wanaonunua bei ya jumla waenda kwa wapelekee wateja wao. Yes, duka jingine ambalo linauza jezi za mnyama, jezi mpya ni Yenga Classic Wear, iko Msimbazi Kariakoo. Ni sisi hao. Ndugu zanguni, sasa tunakwenda kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa hii leo, nalo ni tukio la uzinduzi wa jezi, na kwa muda huu basi tuwe standby ama tuwe tayari tuwezavyo kwa ajili ya kuishuhudia jezi mpya mnyama, jezi maalum kwa ajili ya michuano maalum ya African Football League. Ladies and gentlemen,
Hataki Simba hataki Simba we hataki. Tumeingia magumu, tumempiga mtu nje na ndani. Bolingo la Afrika liko Simba sako we. Tunapataja fungwa mechi zote, anaitwa Mgunda. Ule mchezaji mnafunga hilo inaitwa pili. Kuna chama upate kutia aibu. Tulivu wake mabeki lazima pate tabu. Kuna rasta mani anaitwa Kibu, akikushambulia kumkaba wala usijaribu. Wana Simba Simba, wana Simba, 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 Simba. Tanzania wani mnamjua, piga chini piga juu, ananyakua, ana matuzo kibao amechukua. Wana Simba tunajua, tuna Kapombe, Mwenda, Shabalala, wakikukaba wanakukaba kama wanaua. Kuna Inonga Baka anakukaba na kupakata, hata akienda Manchester wallahi namba ameipata. Onyango Kennedy Mkude, Mzamiru Kanuti, atutingishi matiti, wana Simba wote tunapiga saluti. Okla baba Yositi na mishuti, Peter Banda Badawi wanakibu, wana Simba Simba, wana Simba, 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 Simba. Oh mama, ona ona lady we, Okijana ona wizi, wanaweza kupata mdada na we kaka utakuwa we jamani, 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 Simba.
hata makofi jamani, kwamba hamjapenda au mlikuwa mnasubiri maelekezo ya kupiga makofi? Basi ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu, nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 Kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii haiwahusu. Kwa hiyo jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home wa away, tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium. Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani, nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani napozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka. Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, na vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wa kuwapuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa